Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba. Lukamba bwana ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram na wengi huu ujumbe bwana wakaanza kutafasiri kwamba bwana sasa hivi Lukamba bwana inawezekana anapitia maisha magumu sana baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz, na kuna tetesi mbalimbali, kuna sababu mbalimbali ambazo watu wanasema kwamba zimefanya mpaka Lukamba akawa ameondoka pale WCB. Kwanza watu wengine wanadai kwamba ni kiburi, kwamba Mwamba alianza kuwa na kiburi, akaota mapembe na nini, kudharau watu wengine. Unaona bwana, kitu ambacho hicho Diamond Platnumz hakipendi. Kwamba bwana wewe ujione uko juu sana kuliko watu wengine, uanze kudharau, kutoa maneno ya kashifa, kujiona wewe ndo wewe. Watu wanadai kwamba Diamond Platnumz hicho kitu hakipendi, na ukisha kuwa tu hivyo basi ni mara moja anakufukuza kama hakujui vile. Unaona bwana, anakufukuza kama hakujui vile. So ni mtu ambaye yuko very strict, hapendi mambo ya dharau dharau, wala hapendi mambo ya kujiona wewe ni mkubwa sana kuliko mtu mwingine. Lakini kuna wengine ambao wakasema kwamba Lukamba ametoka pale kwa sababu ya mishemishe zake za muziki na nini, anataka kufanya muziki, so akaona akifanyia pale na nini. Kwa namna moja nyingine figusu zinaweza zikawa nyingi kwamba Mwamba ameona na yeye aanze kufanya muziki kama bosi wake, ili si unajua tena ushindani na nini hivyo yani, kwa ndio maana Mwamba akaamua kutoka. Sasa ukiachana na hayo yote, sasa hivi Lukamba anajitegemea, yuko busy na mambo yake, yuko busy na shughuli zake. Unaona bwana. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story aliweza kuposti huu ujumbe, anasema kwamba ubaya una mashabiki kuliko wema. Anasema ubaya una mashabiki kuliko wema. Ujinga una umati kwamba ujinga una umati kuliko werevu. Anasema kwamba uongo una mapokeo kuliko ukweli. So hapa kitu ambacho watu wengi wametafasiri Lukamba alikuwa anakimaanisha, manake hapa watu wengi sana wameenda kuzungumzia WCB. Huyu akaja akasema kwamba huyu Mwamba alivyokuwa WCB alikuwa haweki hizi mambo, lakini sasa hivi jamaa kaanza kuziweka. Huyu akaja akasema tuishi humo humo Lukamba, kwa sababu kwamba alafu Diamond Platnumz akiamua kufukuza huwa arudi tena nyuma maskini, kwa sababu kwamba Mungu ndo mtoa riziki, amelaniwa amtegemea binadamu mwenzake. Huyu akaja akasema ila ni kweli kabisa, kwa sababu kwamba kwani kuna sehemu nimesema binadamu ndiye atoa riziki. Anasema kama Dulla Makabila vile, sidhani kama atamrudisha yule jamaa. Huyu akaja akasema Dula hawezi kurudi kamwe katu, yule ndo kwanza kashachapa mwendo kabisa. Kwa sababu kwamba tena kama huyu angemshukuru tu Nasibu, platform alompa ni zaidi ya pesa, tatizo akili. Anasema kwamba matope kwamba tatizo akili matope wanalewa ustaa. I like this dude. Anasema kwamba huwa hageuki nyuma akishamfukuza mtu. Huyu hapa maoni yake anasema Lukamba bwana alipaswa mshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu ustaa ambao amepatiwa ni zaidi ya pesa. Platform ambayo kapatiwa ni zaidi ya pesa. Kwa sababu kwamba kila mtu amshukuru huyo Diamond Platnumz wenu, hebu kwamba kila mtu amshukuru huyo Diamond Platnumz wenu. Anasema hebu soma bango. Anasema kwamba print hilo maana upo humu kwenye bango. Kwamba maana upo humu kwenye bango, kila mtu amshukuru yeye ndiye aliyefanya akawepo duniani. Anasema hata hela ya kula hampi, kila mtu amshukuru, amshukuru, amshukuru yeye, kwani mgawa pumzi. Mwingine akaja akasema acha makasiriko wewe, Diamond Platnumz hatoi pumzi ila anasaidia watu wengi sana. Kwa sababu kwamba asikusumbue huyo, asikusumbue huyo. Anasema fungua tu peji yake utagundua kwa nini anamchukia Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba na jina lake tu pia linatisha sana, ana jina la dawa za kienyeji. Akaja akasema asante kwa kunisanua, maana nilitaka kumjibu, wacha nimwache asije akaniendea kwa mganga. Mashabiki wa Diamond bwana. Kwa sababu kwamba mimi nipo na Simba miaka 100, hawa wapuuzi maisha yameanza kuwa magumu kwao, so wanaanza kuandika jumbe mbalimbali. Kwa sababu kwamba Nyoo anasema kwamba life hili bwana, Ni mwalimu mzuri sana. Nao ana adabu, kashajifunza majambo. Kwa sababu kwamba hiyo ndo maana halisi ya huwezi kujua thamani ya kitu mpaka ukipoteze. Du. So watu wanamuona Lukamba kama ni mtu fulani hivi ambaye jamani kapoteza sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mfamaji aishi kutapatapa, kwa sababu kwamba ndo kashafeli anaanza kuwa motivational speaker. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini watu wanataka WCF ndo nini? Lakini anaonyesha kwamba hivi kwa nini watu wengi wanataka WCB? Kwa sababu kwamba kumbe alishagatoka na yeye, kwa sababu kwamba angepata wapi kula, kwa sababu kwamba nao tunashinda naye hadi kwenye memezi huko. Kwamba bwana Lukamba sasa hivi anashinda na watu mpaka kwenye memezi huko. Mwingine akaja akasema na bado utasema yote kuwa tuna shukurani mdogo wangu. Kwa sababu kwamba sasa hivi amekuwa motivational speaker. Kwa sababu kwamba kwa hiyo yupo nje ya Wasafi, tuseme ameanza kuhanyahanya au kwa sababu kwamba anajitutumua sana ili aende mjini. Kwa sababu kwamba atajua yeye pumbavu zake huyo. Kwa sababu kwamba ni makasiriko tu. Kwa sababu kwamba nasikia mpaka hela ya kushuti video mpaka apewe na sesi. Kwa beti video ya kushuti pesa ya kushuti video, kwa sababu sasa hivi ni mwanamuziki, eti mpaka na yenyewe apewe na sesi ndo anaenda kushuti. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba yani WCB bwana sijui imeingiwa na pepo gani, woi woi. Anasema kwamba anashindwa kuelewa mara vijembe wao kwa wao du. Kwa sababu kwamba ashakuwa motivational speaker, chezea shida wewe. Kwa sababu kwamba siku zote kwenye maisha huwa ukiwa mwajiriwa lazima bosi akunyonye, ila huwa watu wengi hatujui siri hii. Jinsi unavyozidi kufanya kazi ndio jinsi bosi anavyozidi kupata hela, ila huwa waajiriwa wengi huwa wanaangalia malipo yao tu. Kwa sababu kwamba kama mzazi unalea mtoto kwa lengo la aendelee kuwa mdogo na asiweze kujitegemea, huna jema wewe. Lazima kuwe na changamoto ili ajitegemee akue. Anasema kwamba achane na mama yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.